Marekani imeiwekea vikwazo vipya Iran pamoja na Urusi kwa kisingizio cha kuingilia uchaguzi uliofanyika nchini humo. Idara ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC imeiwekea vikwazo taasisi tanzu ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran SEPA na shirika tanzu la idara ya ujasusi la Urusi GRU lenye makao yake makuu mjini Moscow na mkurugenzi wake. Imedaiwa katika taarifa hiyo kwamba wahusika hao wakiwa watu wenye mfungamano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran SEPA walikusudia kuzusha mivutano ya kijamii na kisiasa nchini Marekani na kuwashawishi watu wa Marekani wakati wa uchaguzi wa mwaka 2024. Hatua hiyo inatokana na vikwazo ambavyo tayari vimeshawekwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na mashirika yao mengi yenye mfungamano nalo. Bradley Smith, naibu kaimu katibu wa hazina katika masuala ya ugaidi na ujasusi wa fedha, alidai kuwa serikali za Iran na Urusi zimelenga mchakato na taasisi zetu za uchaguzi zikitaka kuwagawa watu wa Marekani kupitia kampeni zenye malengo maalum za kueneza taarifa za uongo. Marekani itaendelea kuwa macho dhidi ya maadui wanaodhoofisha demokrasia yetu. Madai ya Marekani kuhusu uingiliaji kati wa nchi za kigeni hususan Iran na Urusi yamekaririwa mara nyingi na maafisa wa serikali ya Washington wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2016 na uchaguzi wa rais wa mwaka 2024. Hata hivyo, Iran daima imekuwa ikikanusha madai hayo, na tarehe 18 Septemba mwaka 2024, mwakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa alijibu katika vyombo vya habari vya Marekani kuhusiana na tamko la FBI kuhusu uingiliaji wa Iran katika uchaguzi wa Marekani kwa njia ya udukuzi. Alisema madai hayo hayana msingi na hayakubaliki hata kidogo. Ofisi ya uwakilishi wa Iran katika Umoja wa Mataifa ilieleza bayana kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haikuingilia kinyang'anyiro na migogoro ya ndani na ya uchaguzi ya Marekani. Aidha, kuendelea madai hayo yasiyokuwa na msingi kutapelekea tu kudharauliwa zaidi kwa wahusika. Mnamo Septemba 5 mwaka 2024, Nasser Kanaani aliyekuwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran alisema katika kujibu madai ya mwanasheria mkuu wa Marekani kwamba baadhi ya nchi ikiwemo Iran zimechukua hatua kali za kuathiri mchakato wa matokeo ya uchaguzi wa Marekani. Kwa mara nyingine tena, madai hayo yanarudiwa hayana msingi. Tunayachukulia madai haya kuwa ni ya utashi wa kisiasa na matumizi ya kisiasa ya ndani ya Marekani, na tuhuma kama hizi ni katu hazikubaliki. Kanaani alisisitiza mamlaka za serikali ya Marekani haziwezi kupata ufumbuzi wa migawanyiko ya ndani na matatizo ya nchi hiyo ambayo yana mzizi wa kimuundo, kisiasa na kijamii kwa kuzusha mambo ya kuwatuhumu wengine nje ya mipaka ya taifa hilo. Marekani ikiwa na utendaji wa kuzusha na kupotosha mambo inajaribu kuwashutumu wapinzani wake au nchi pinzani kwa kuingilia uchaguzi wa nchi hiyo, wakati Washington yenyewe ina historia ndefu sana ya kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine, kuanzia kuingilia moja kwa moja na kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja katika chaguzi hadi katika uchukuaji wa hatua mbalimbali za kufanya mapinduzi, hususan njama zake za kuanzisha mapinduzi ya rangi, kuandaa na kufanya mapinduzi ya kuwaondoa madarakani viongozi wanaopinga na kutawalisha vibaraka wake. Hii pia serikali ya Joe Biden inataka kuzidisha mashinikizo dhidi ya nchi hasimu na Washington, yaani Urusi na Iran, kwa kuziwekea vikwazo vipya. Pavel Sharikov, mtaalamu wa masuala ya kisiasa wa Urusi, anasema sababu ya kudorora uhusiano wa pande mbili kati ya Marekani na Urusi ni kwamba suala la Urusi limekuwa suala la mapambano ya ndani ya kisiasa ya Marekani. Ikumbukwe kuwa Russia imeshuhudia mara kadhaa uingiliaji wa wazi wa Marekani katika chaguzi zake, na vilevile Washington inawahimiza wapinzani wa serikali ya Russia kufanya maandamano na mikutano kama majibu kwa matokeo ya uchaguzi wa bunge au rais wa Urusi. Ukweli wa mambo ni kuwa katika chaguzi kadhaa zilizopita, Washington iliingilia moja kwa moja katika vita vya propaganda na vyombo vya habari dhidi ya serikali ya Moscow na Rais Vladimir Putin, hatua ambazo nchi za kimagharibi zinafanya katika mfumo wa kuanzisha mapinduzi ya rangi nchini Urusi. Kuhusu Iran, tathmini ya utendaji wa Marekani inaonyesha kuwa Washington pamoja na London zilishiriki moja kwa moja katika mapinduzi ya mwaka 1953 dhidi ya serikali ya waziri mkuu wa wakati huo wa Iran, Mohamed Mossadegh, baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Pia mara kadhaa Marekani, sambamba na kuhamasisha wananchi wa Iran Kushiriki katika chaguzi ilitilia shaka matokeo ya uchaguzi mbalimbali, hususan uchaguzi wa rais wa mwaka 2009, na hivyo kuwataka wananchi waanzishe uasi wa kiraia na kupinga matokeo ya uchaguzi huo. Masuala haya yote yanaonyesha wazi utendaji na ufitinishaji na wa kuvuruga mambo wa Marekani, licha ya kuwa Marekani ni kinara wa kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine tangu baada ya vita vya pili vya dunia hadi sasa, na inashikilia rekodi hiyo, lakini viongozi wake wamekuwa wakijitokeza bila haya wala aibu na kuwatuhumu wapinzani wake kama Russia na Iran kwamba wanaingilia siasa za ndani za taifa hilo. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakuwa tukikujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein.